Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika, tunasema Ubuntu Bantu, Mwafrika ni mtu sio nyani. Hii ni podcast ya ufumbuzi wa kifikra wa mtu mweusi. Mtu mweusi lazima awe huru. Niko na Grandmaster Sure, mkuu wa hekalu la Epet Suti ambalo linafufuliwa baada ya miaka 332 pale Kemet kuvunjwa na Wagiriki. Sasa hekalu hili linasimama upya na kuja kuwafundisha Waafrika sheria 12 za ulimwengu, tukiwa na sheria 42 za Maati, tunakwenda na 12 zote 42 kwa mfululizo mzima utakuja kufundishwa katika hekalu la Epet Suti. Tunakukaribisha sana mwana wa Afrika, karibu sana Grandmaster Sure.
Yeah, whatever.
Otep wamenira. Sasa Grandmaster Sure, na ukiwa kama mkuu wa hekalu la Grand Matuta la Epet Suti, nataka nikuulize swali moja ambalo sasa hivi limekuwa viral katika ulimwengu wa karne ya 21, wanasema the age of Aquarius, yani kipindi cha kutambua sio kuamini.
Epet Suti.
Sasa kuna kitu wanasema the third eyes. Najua kwa mimi kwa sababu niko na wewe na nimepitia mambo machache ya uchambuzi na kutafuta, najua third eyes kwa uchache sana, lakini kwa faida ya wana wa ulimwengu na black race dunia nzima, naomba wafafanulie what meaning of the third eyes.
Third eye kwanza Hotep mwana wa Afrika.
Otep mwana wa Afrika.
Third eye au jicho la tatu
Ndio,
ni ishara ya nguvu ya kiroho, ishara ya nguvu ya kiroho inayowakilishwa kuamka kiroho na hekima.
ndio, kuamka kiroho
Tuseme ni ishara yenye nguvu ya kiroho inayowakilishwa kuamka kiroho na hekima.
na hekima,
Lakini pia ni lango la ufahamu, lango la ufahamu wa juu.
wanasema the door of knowledge.
Yes, lango la ufahamu wa juu ambalo linatupelekea kuyajua mambo ya nje ya ulimwengu wa mwili.
Ndio, yani
Ndio maana halisi ya jicho la tatu. Ishara hii inatupeleka kuamka kiroho, na kuamka kiroho lazima uwe na hekima. Lakini pia ni lango la ufahamu ambalo linatupelekea kuyajua mambo yaliyoko nje ya ulimwengu wa mwili. Kumbuke Chionda, tuna ulimwengu wa mwili na tuna ulimwengu wa roho.
wa roho.
Sasa jicho la tatu kama ambavyo nimetoa maana yake halisi hiyo, linaamshwa kwa namna nyingi
Ndio,
ili uamke. Hapa tunakuja kwenye uamsho sasa.
ndio, awakening.
Ili uamke, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanatakiwa uyafanye ili uweze kuyajua mambo yaliyoko nje ya ulimwengu. Sisi kwenye ulimwengu wa mwili, hizi bodies, haya makava tuliyokuwa nayo, kuna sehemu hayawezi kwenda.
Kashe.
Ndio maana tunayaacha. Wewe kuwasikia na kuambia bana, mwili unakwenda wapi na roho inakwenda wapi? Kwa hiyo kwenye awakening, kwenye kuamka au kwenye kulala kwenye mwili wa binadamu, tukianza mwanzo kabisa wa maunganiko pale kwenye naita kwenye hizi kwenye tuanze kundalini mpaka kwenda kwenye third eye.
Kunda.
Nafikiri kipindi kilichopita tulijaribu kuwaeleza watazamaji wetu, lakini haikuwa ndani, haikuwa deeply. Kuanzia kundalini fire mpaka kwenda kwenye third eye. Hapa mwanadamu anatakiwa kuamka, na ili aamshe sasa nguvu yake, ana madaraja 33, 33 degrees ambayo yako nyuma ya mgongo wake. Safari yako sasa, ukitaka kuanza kuitafuta safari ya kuamka kiroho, uanze tu moja kwa moja. Una madaraja 33 ambayo ulikuja kuyasoma kwenye kile kitabu cha Wajenzi Huru.
Kuanzia nimesoma Men Be Whole, alafu nikasoma wanaita Moral and Dogma, anazungumzia nani Albert Pike anazungumzia mambo hayo, lakini Juzi nikapitia kitabu cha mzee mmoja anaitwa Credo Mutwa. Huyo mzee ni mtu hatari sana kama wewe Grandmaster Mafika.
Sawa.
Huyu alikuwa ni high priest wa pale Afrika Kusini.
South Africa sasa.
Nafikiri unamtambua Credo Mutwa.
Tambua vizuri sana. Ndio mwanzilishi wa Temple na Grand Lodge zote Afrika Kusini.
South Africa. Yes.
Kwa hiyo sasa tunapoangalia kwenye haya madaraja 33 ambayo tunakuja kuona mwanzo na mwisho wa kuamsha wewe kwenye safari yako ya kiroho, ili tukampate sasa huyu third eye au tukapate jicho la tatu, maana jicho la tatu lenyewe huwa linakaa katikati ya pachi.
Ndio. Jicho la tatu. Kwa hiyo ndio lile wengine wanasema wanainama na kuinuka alafu wanapata sigida.
Sasa huku kwenye mapokeo mimi sijaingia sana huku, lakini inawezekana yakawa hivyo,
Lakini wanakosea njia nyingine.
wakapatia ama wakakosea. Sasa huko tunafikiri tutaenda kipindi kitakachokuja.
Siku nyingine.
Leo tuanze hapa kwenye madaraja 33. Safari ya mtu kuamka kiroho inaanzia chini. Itaanza daraja la kwanza kwenye zile pingili.
Ndio.
Ukiangalia pingili za uti wa mgongo ziko 33. Na hapa ndo tunarudi kwenye uzao wa nyoka, yes, reptilian, ambao tunakuja kwenye snakehood, tunakuja kupata uzao wa nyoka ambao uko kwenye maisha ya kwetu ya kila siku, kwamba ukiangalia kwenye nyuma ya mgongo wako utapata hii kwa lugha ya Kiswahili naita uti wa mgongo.
Reptilian. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa sawa, tunapata zile pingili 33 ambazo ukiziangalia kwenye safari ya kuamsha tunasema tunamuamsha nyoka wa uzima kwenye ile minyororo 33 kwenye safari ya kwenda kukufungua sasa kwenye ufahamu wa wewe na uungu wako, kwenye kukufungua wewe na kuyajua mambo yaliyoko nje ya ulimwengu wa mwili. Sasa unakwenda kwenye ulimwengu wa roho ili uamshe sasa huyu baba wa ufahamu na umwamshe baba wa hekima ambaye ni third eye, jicho la tatu. Sasa ili upite huko ni lazima huyu nyoka,
Amke.
nikiongelea nyoka hapa kuna wapingaji wataanza kuuliza, mliambiwa kabisa nyinyi ni kizazi cha nani?
Cha nyoka.
Cha nyoka. Maana ya kizazi cha nyoka tutakuja kueleza.
Ndio.
Kwa mwanzilisho huu sasa wa kuanza kwenda kwenye safari ya huyu third eye unaanzia Kundalini. Elewa vizuri bwana.
Ndio. Kundalini.
Ukianza hapa ni lazima upite daraja baada ya daraja mpaka ufike haya madaraja 30.
Ndio.
Na
Ya tatu ni ngazi ya juu kabisa.
hapa wengine kuna vijana nilikuwa naona hii swala kwa ukawaida kwamba unaweza tu ukajielewa. Hii haiko namna hii, tulishaikataza. Meditation ni program za uongo uongo. Wale yogas, kuna baadhi ya wenzetu ambao walizileta hizi kwa ajili ya mila zao na tamaduni zao.
Yogas. Tamaduni za Wahindu hizo, watu wa Asia.
Kumpandisha huyu nyoka mpaka kufika kwenye madaraja haya 33 alafu kumrudisha ni kazi kubwa sana.
Inaweza kachukua muda wa miaka mingapi?
Unahitaji utulivu, unahitaji utulivu na unahitaji udadisi mkubwa na uwe safi.
Uwe safi.
Lakini safari yake huwa inawashinda wengi. Wengi wanapokwenda wanashindwa kurudi. Wakirudi kupitia hii programu wanakuta, nimeshawahi kuona baadhi ya watu wengi wakubwa wadogo wameparalyze. Hii safari ni safari ngumu sana ya kufungua jicho la tatu, sio rahisi kama unavyofikiria. Unapopanda yale madaraja, unapompandisha huyu nyoka wa ufahamu ambaye tunamuita baba wa ufahamu, anapofika kila daraja moja, sisi kwetu tunaita sheria, ni lazima ipite na sheria zake mpaka unapofika kwenye yale madaraja 33. Sasa unapokwama katikati, wakati wa kwenda au wakati wa kurudi, shughuli yake huwa inakuwa sio ndogo. Maana yake unahitaji utulivu mkubwa, pia unahitaji usikie na upite vile vikwazo, maana yale madaraja ama zile pengine madaraja, kwa upite kwenye hizo hatua pasipokuwa na vikwazo mpaka ufike, kwa sababu safari yako ya kwenda kuwa kwenye uungu, kwenye ukuu wako, kwa Kuwa master, kufika sehemu ambayo wewe utaamua kila kitu, utaona kila kitu, utaiona dunia mpya.
Ndio, kuwa master.
Achana na hizi hadithi za mpaka ufe ndio ukaione dunia. Utauona ulimwengu mpya, utaona kila dimension kuanzia 3D mpaka 5D. Mfano mimi huwa nikianza kufanya hii safari yangu ya kuamka kiroho kutoka nje ya huu ulimwengu, huwa ninatumia masaa 24, saa 24, 24 hours. Natumia masaa 12 kwenda, masaa 12 kurudi. Sasa utulivu wa namna hiyo nafikiri tutakapoanza kwenye hekalu letu la Epet Yesuti tutayaona hayo, na ni safari ya kuamua kila kitu nacho wewe kwenye mikono yako.
Ndio. Sawa sawa.
Ni safari ya mafanikio, ni safari ya uponyaji, ni safari ya ukuu. Maana yake unapoamua kwenda sasa kwenye ukuu na kuyaona mambo yote ambayo yamejificha kwenye ulimwengu wa nje ya mwili wako, wewe ni mkuu, wewe ni kuhani,
High priest.
high priest. Kwa hiyo unapoamua kuanza safari hii unahitaji utulivu. Ziko programu ambazo tutakuja tuwaeleze, tuwafundishe na nini unachotakiwa kukifanya, nini hutakiwi kukifanya.
Na hii Grandmaster hii ni tradition ya Afrika kwa sababu Credo Mutwa anasema Waafrika ndio watu wa kwanza kuwa na vitu hivi. Na alikuwa na mwanafunzi mmoja anaitwa George Springer. Yeye Springer alisema huyu mtu ni reptilian. Alimwambia Mutwa, ambaye huyu sio kiumbe wa kawaida, huyu ni ndugu na Anunnaki. Hapo ndio ukweli unaaminika kwamba Anunnaki ndio walikuja kufundisha elimu kubwa ya juu kabisa, na wao ni reptilian.
Hii nafikiri kwenye ukisoma kwenye Brotherhood and Sisterhood, ushirika wa Snakehood, utakuja kupata kwamba hata Anunnaki huu mfumo na haya maarifa waliyapata kutoka kwetu sisi, tukibakia kuwa viumbe wa kwanza kuliko viumbe wengine.
Snake huyu.
Maana yake ukienda kwenye zile sheria za kule walipokuwekwa hawa miungu, ambapo leo sitaki nizungumzie sana. Haya sio madini, hii ni zaidi ya miale ya moto inayopenya kwenye nafsi yako, masikio yako ya ndani. Unayo nafasi ya kukomboka kama utaweza kusanuka, sanua, sanuka. Maneno haya yaliyojawa hekima ndani yake, wewe Mwafrika, mimi Mwafrika, ya kwetu viwe kwetu, uzalendo iwe nguzo yetu, mshikamano, upendo. Unajua wengine hamkawii kusema, mkishavuta naamua kusema mnaosema. Kumbuka kifika, tunao muda wa kudai fidia zetu, lakini tunao muda wa kurudisha civilization, tunao muda wa kuwa matajiri tena sisi wana wa Afrika. Maneno haya yanakujia kwa udhamini wa Ukombozi wa Fikra Barani. Sanua, sanuka.